Tupilie mbali hiyo mkutano. Kwa hivyo ni wakati wote Othaya, vile ndugu Riggy G amesema, nyinyi muwe mstari wa mbele kukomboa Kenya. Tunataka tena tuone wangapi wako mstari wa mbele tafadhali. Mungu abariki na alaze roho ya mzee wetu Mwai Kibaki forever in everlasting peace. Amen.
Thank you. Tuko na kazi mwingine kutoka Mulembe, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Othaya harambee! Othaya harambee! Nyeri County harambee! Watu wa Othaya, sisi tuko hapa sababu wahenga walisema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kenya nzima leo imekuja Othaya sababu wiki jana sisi tulihuzunika kama Wakenya kuona watu wa Othaya wakipigwa tear gas wakiwa kanisani. Wamama wetu wa Othaya, watoto wa Othaya, watoto wa Nyeri County walipigwa wakiwa kanisani. Ndugu yetu Riggy G, yeye ndiye alikuwa amelengwa. And what we saw was an attempted assassination of an opposition leader and the second deputy president of the Republic of Kenya. Na ndio sababu mumeona tumetoka pande zote za Kenya kuja hapa nyumbani na Riggy G kuambia Bwana Kasongo, wewe uliambiwa bora usiguze mlima, ukaguza mlima. Mlima ukakasirika, ukakataa. Sasa leo tuko hapa kukuambia Kasongo, bora usiguze Riggy G. Ukiguza Riggy G umeguza Wamalwa. Ukiguza Kalonzo umeguza Karua. Ukiguza Matiang'i umeguza huyu Muturi. Kutoka leo tunataka tuambie watu wa Kenya, sisi tutakuwa as the united alternative government, tunaenda kushikana kama wale walinzi wa ufalme wa Ufaransa wanaitwa Musketeers. The Musketeers have a motto, all for one and one for all. Yeyote atakayeguzwa, sisi sote tutakuwa tumeguzwa, sawa sawa. Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo kuambia hii serikali ile haki tulionayo ya kuabudu, freedom of worship, freedom of movement, freedom of expression, hizi ni haki za kikatiba. Huu ndio uhuru Dedan Kimathi alipigania. Huu ndio uhuru Kubai, Bildad Kaggia, Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Achieng' Oneko walipigania. Huu ndio uhuru tumekuja kusema hautegemei ukarimu wako Ruto, ni haki za kikatiba. Na kama wewe na Bwana Kanja with your rogue police are going to violate this constitution, tutahakikisha kwamba umerudi kule kulikuwa kule Hague, sawa sawa. Watu wa Nyeri, mwambie Kanja ni mtoto wenu hapa. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Kibaki, mimi nilipanda ndege na Uhuru rafiki yangu, tukienda Hague tulikuwa na Meja Ali, mkubwa wa polisi. Kanja anatoka hapa Nyeri, mwambie akiendelea kukiuka katiba na akiendelea kudhulumu ndugu Riggy G na sisi viongozi wa upinzani, anaweza rudishwa Hague kule Meja Ali alikuwa, sawa sawa. Na hii sio tafadhali, hii tunasema shetani aliyekuja hapa Othaya akaingia kanisani akaumiza kina mama na watoto, shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mwisho tuko tunaambia watu wa Othaya, mkiona hii timu iko hapa, jina Kalonzo hili si jina geni kwenu. Kalonzo ndiye alikuwa naibu wa Mwai Kibaki kwa muhula wa pili. Jina Wamalwa si geni kwenu. Wamalwa kijana ndiye alikuwa naibu wa Kibaki kwa muhula wa kwanza. Sisi tukisikia kuna shida hapo Dhama kwa mlima, nataka mjue hii ya kwamba mlima huu muko na marafiki.
Siasa ya 41 against 1, siasa ambayo ilidemonize watu wa mlima. Sisi hatutakubali siasa hiyo irudi tena. When you walk mlima huu, know that you not walk alone. You have friends, na tumeamua tutatembea pamoja vile mmetuona hapa hadi mwisho tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Bwana Kasongo aende nyumbani. Tumeamua pia tutakubaliana. Wamalwa anataka kuwa rais, Kalonzo anataka kuwa rais, na Karua na Matiang'i, Riggy G na huyu Muturi, lakini tunakubaliana mmoja wetu tushikane sote nyuma yake, sawa sawa. Mwisho wa jamii ya mlima, ninyi huwa mnasema ukienda kuwinda lazima ujue unawinda na nani. Garehi tagwa ne mundo na mudhoniwe. Huu ndio mwaka wa kuwinda, huu ndio mwaka wa kuwinda. Tunaenda kuwinda uongozi wa Kenya, na hawa watu wamekuja hapa na Riggy G na Karua ni marafiki, mnaweza amini, twende tuwinde pamoja. Mwisho tunasema ile safari Wamalwa na Kibaki walianzisha na huyu Kalonzo na Ngilu na Karua, tunataka mto urudi kwa mkondo wake. We want the river to return to the 202 course. Rui Mukaro. Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.